Ulikuwa kule?
Ndio.
Unafanya nini huko?
Pale pale mlangoni kuna kitu kilikuwepo. Ndio nilikuwa yaani sasa ni naingia natoka ndo sasa nikaona kama nyuki.
Wakati nakuombea nyuki wanakung'ata.
Eh.
Kwa hiyo haukuwa hapa wewe.
Hapana. Nilikuwa huko.
Ulikuwa kule. Naamuru popote ulikokamatwa leo uachiliwe. Sasa kwa sababu ya muda nataka nifanye maombi ya jumla. Juzi nimekuambia uje, umekuja? Sijali, nitaiombea leo udongo wako. Ukombozi wako ukamilike Jumaa. Jumaa. Na amen. Kwa sababu kuna vitu nataka nikwambie lakini sitakwambia kwa sasa kwa sababu ya muda. Simama kwa miguu yako sababu umeenda. Wangapi watasema watawahi kesho kutwa? Nyanyua mikono yako juu kwa dakika chache. Au tuondoke. Sasa kuna mtu anasema baba, mgonjwa wangu hujamuonekania. Ameshaonekaniwa. Si sawa jamani? Weka tu mikono yako juu. Hakuna shida. Usikate tamaa, endelea kuja, endelea kuja, endelea kuja. Endelea kuja. Maana kuna watu wanataka hadi siku hiyo apate. Endelea kuja, imani yako ionekane madhabahuni. Si sawa jamani? Weka mikono juu, sema kwa jina la Yesu, nimesikia neno hili. Nataka nafsi yangu. Yesu, nafsi iliyokamatwa korongoni, chooni, kwenye mashimo, darasani, leo iachiliwe. Nafsi iliyomilikiwa usiku wa manane, wananitokea watu nisiowajua, wanaongea na mimi. Nafsi iliyochukuliwa nikaachiwa, nafsi ya kiburi, ya mateso, leo nataka nafsi yangu, nataka nafsi yangu kwenye makorongo, kwenye misiba, kwenye majeneza, leo nataka, leo nataka. Weka mikono juu kabisa, weka mikono juu, sema nafsi yangu iliyomilikiwa na majini, majini mahaba, majini mahaba, usiku naota, nakula vyakula, napelekwa mahali, nakimbizwa, naota nyoka, naota wanaume nisiowajua, nakunywa damu, nakula vyakula. Leo wachia nafsi yangu, akili ya kijana wangu iliyochukuliwa, iliyochukuliwa, fahamu zilizokuwa zinapotea, leo narejesha, leo narejesha. Weka tu mikono juu. Kuna mtu ambaye kuna saa anajisahau. Nitakufundisha Ijumaa kwa nini watu wanajisahau. Kuna watu nafsi zao zimeibiwa, kuna watu nafsi zao zimeibiwa. Weka tu mikono juu, hizo nafsi zinaachiliwa sasa hivi. Kuwa tayari, kuwa tayari. Sema, nafsi yangu, madhabahu ya kuzimu, roho za mapepo, roho za majini, sasa waachie, sasa waachie, sasa waachie, waniachie mimi, waniachie mimi, waniachie mimi, waniachie mimi, waniachie mimi, waniachie mimi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Weka mikono, funga macho, funga macho. Ndio, kuna watu wataachiliwa, kuna watu wataachiliwa, kuna watu wataachiliwa. Yuko dada mahali hapa, yuko dada mahali hapa, na yuko kaka ambaye fahamu zao zimeibiwa. Mwingine kuna saa anakata tamaa, mwingine ameingiziwa roho ya kukata tamaa, na mwingine ameingiziwa roho ambaye anasingiziwa kwamba anaiba vitu. Mwingine nafsi yake imeibiwa, kuna saa anachukua vitu bila kujua anachukua. Nafsi yake ya kusoma imeharibiwa, nafsi yake ya kusoma imeharibiwa, na kuna saa anatokea na watu wasiowajua kwenye ndoto. Sasa naita moto, naita moto, naita moto, naita moto, naita moto. Kila aliyekamatwa atoke, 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 aliyekamatwa popote pale, leo atoke, leo atoke, leo atoke, leo atoke, leo atoke, leo atoke, leo atoke. Roho za mateso, roho za mateka, roho za mapepo, roho za majini, kwa jina la Yesu aliye hai, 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Weka mikono juu kila mmoja. Weka mikono juu. Funga macho. Funga macho. Robo saka rama shaka. Nataka nafsi yako ikimbizwe. Nataka nafsi yako ikimbizwe. Kaa tayari.
Nataka ufahamu wako ukimbizwe. Kuna mtu fahamu zake zinaibiwa, zitakimbizwa. Kuna mtu anakata tamaa, kuna saa anakata tamaa. Kuna mwingine anaota usiku anazini na akiamka amesahau hata hiyo ndoto. Kuna mwingine anakata tamaa moyoni mwake, anaona na faida, hapendwi na wazazi, hali kwamba anapendwa. Kuna nafsi imeingiziwa ndani yake. Weka mikono yako juu, nataka nihesabu mpaka 7. Hiyo nafsi inaachiliwa. Pepo wachafu watapigwa, pepo wachafu wataharibiwa. Nafsi ya mtu iliyokamatwa nje, nafsi ya mtu iliyokamatwa nje, nafsi ya mtu iliyokamatwa nje, nafsi ya mtu iliyokamatwa nje. Nikisema moja sema njoo. Moja. Sema kwa sauti, sema njoo. Mapepo mliokamata hizo nafsi, nafsi ya uponyaji, nafsi ya fahamu, nafsi ya kumiliki, sasa naamuru hamtaishi, hamtaendelea. Mwachie nafsi ya huyo binti, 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 mwachie. Unaona binti amekamata nafsi yake, nafsi yake imekamatwa, nafsi yake imekamatwa, nafsi yake imekamatwa, akiwa kitandani, akiwa popote pale, hiyo nafsi mwachie, mwachie. Ya tatu sema njoo. Nne sema njoo. Weka mikono juu. Kuna binti anafungwa na ufahamu wake, kuna saa inatekwa na wanasema hataolewa, tunamuoa kuzimu, tunamtumia kuzimu, tunamsafirisha usiku kwa kazi yetu. Kuna binti yuko hapa anatokiwaga usiku na watu wasiowajua na wanamlisha vitu vya ajabu. Nasema hivi, wakuachie, wakuachie, wakuachie wa mizimu, wakuachie kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Ya tano sema njoo. Ya sita, mwachie nafsi ya binti, mwachie korongoni, mwachie baharini, mwachie, mwachie. We nani? We nani? We nani? We nani? We nani? We nani? Ambia we nani? We ni nani? Uko kwenye moto leo. Nimekunasa leo. Nimekunasa leo. Binti huyu si wa kwenu. Huyu ni mtumishi wa Bwana. Huyu aliumbwa atumike kwa Bwana. Nataka mwache. Anaitwa nani jina lake udada? Anaitwa nani? Gloria. Namtaka Gloria hapa. Mlikopeleka nafsi ya Gloria. Huyu wamemvalisha roho ya ajabu. Na wameiba akili yake. Wameiba fahamu zake. Wanamtumikisha. Namtaka nafsi ya Gloria hapa. Namtaka. Mko wangapi? Huwa mnampeleka wapi? Mnampeleka wapi? Mnampeleka wapi Gloria?
Tunamtumikisha.
Wapi? Wapi?
Kwa lazima ujue.
Sio lazima eh? Sauti yangu ni sauti ya moto. Sauti yangu ni sauti ya radi. Sauti yangu inapasua mawe. Sauti yangu inapasua majabali mlikoweka Glory. Glory leo anatoka. Mnakomsafirisha binti huyu usiku wa manane. Fire! Mnakufa leo. Mnakufa leo. Hebu kila mmoja aseme fire. Kuzimu inapata shida. Unaona maroho yanavyopata shida ndani ya mtu. Nataka mseme Glory huwa mnampeleka wapi? Mnampeleka wapi? Mnampeleka wapi Glory? Mnampeleka akafanya kazi gani? Nyosha mikono juu. Unakufa. Kifo kinakuhusu. Mkiwa ngapi mnamtumikisha Glory? Mko ngapi? Mko 7. Mna miaka mingapi kwenye nafsi ya Glory? Miaka mingapi?
Sawa.
7. Mnamtumikisha, mnampeleka wapi usiku? Anaenda kufanya nini?
Tunamtumikisha.
Anaenda kufanya kazi gani?
Kwa lazima ujue.
Sasa lazima tujue ili tumfungue. Sasa unaona nyewe mnaona malaika, naona mnaita malaika moja mwenye panga za moto. Unaweza hiyo vita? Unaweza hiyo vita? Unaweza? Sema haraka kabla sijakuua. Nakuua leo, nakuua leo.
Usiniue bana.
Nisikuue. Nisikuue. Kifo kinakuhusu.
Unisamehe.
Alafu nikikusamehe usiku mnampeleka wapi? Sema haraka nikusamehe. Usiku mnampeleka wapi dada huyu?
Tunaenda kumtumikisha.
Wapi? Wapi? Anaenda wapi hospitalini? Anaenda kuua? Anafanya nini? Anaharibu makanisa? Anafanya nini? Sema haraka.
Tunamtuma.
Mnamtuma wapi?
Tunamwagiza.
Mnamwagiza wapi kuchukua damu au kufanya nini? Anaenda kufanya nini?
Tumemchukua ufahamu.
Mnapeleka wapi? Mnamtumikisha wapi? Mnamtumikisha wapi?
Unanipotezea time, unanipotezea eh?
Nimechoka. Nimechoka.
Unanipoteza, mlete hapa, mlete, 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 asinipoteze time. Mlete. Naona moto, njoo kwenye moto, njoo kwenye moto. Nakuua. Njoo, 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 njoo. Mlete, mlete. Nyosha mikono juu, nyosha mikono juu kila mtu. Nyosha mikono juu. Haya, simama hapo. Unaona uko ndani ya mamlaka ya moto? Uko ndani ya mamlaka ya moto. Na hesabu mpaka 7. Mwachie ufahamu wake, mwachie akili yake, mwachie.
Mimi nakupiga mara tatu.
Mwachie akili yake. Mwachie ufahamu wake. Hebu sema nafsi ya mtoto wangu iliyokamatwa. Njoo! Nafsi ya kijana wangu iliyokamatwa. Vita inawaka ulikokamatwa. Vita inawaka huko shuleni. Vita inawaka kwenye madarasa. Weka mikono juu. Namuona binti ambaye anaenda shule, fahamu zake zinaibiwa. Fahamu zake zinaibiwa. Alafu anasema atabeba mimba. Atabeba mimba. Ni wa kwetu, ni wa kwetu, ni wa kwetu. Haturuhusu afanye kazi yote. Haturuhusu afanye kazi yote. Na huyu dada ni lango kwenye familia ya kwao, ni lango kwa wasichana. Naona tu ni lango kwa wasichana. Hakuna msichana ambaye aliwahi kupasi kama yeye. Na wanasema kiwango chake cha elimu ni hapa. Natuma radi za moto, natuma radi za moto, natuma radi. Usimwache, sogeza, sogeza. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Mwachie, mwachie haraka sana. Msogeze, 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 msogeze. Kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho za uajenti kufa sasa, roho za uajenti kufa sasa, roho za uajenti kufa sasa. Hiyo akili mliochukua ya glory kufa sasa. Mwachie mapepo mkiwa 7 na hesabu mpaka 7, mapepo yote 7 yafe. Moja, pepo la kwanza kufa, ya pili pepo la pili kufa, ya tatu pepo la tatu kufa. Shika tena kidevu chake. Maagano mliomlisha kwenye ndoto, hiyo inakufa nayo, hiyo inakufa nayo, anafunguliwa na kuwekwa huru. Ya tano, pepo la tano kufa, kufa in the name of Jesus. Ya sita, mapepo yafe. Shika kidevu chake cha pete. Nasema 7, mapepo yote yakufe, yakufe. Tutamlaza taratibu, anaondoka. Ya saba kufa, anze kusha. Shwari kuu. Ongeza makofi kwa Glory. Glory anawekwa huru. Mama njoo, ni wa kwako, njoo. Huyu fahamu zake zimetekwa. Kuna wakati namuona anatoka nyumbani anaenda tu kusikojulikana, anaenda tu. Anaenda tu?
Ndio.
Anapotega.
Ndio.
Mimi namuona kuna saa anatoka tu anaenda. Na wakati anaenda ni kama kichwa chake kimekuwa kizito, hana ufahamu.
Ndio. Ni kweli.
Naona hana ufahamu. Na imefika sehemu wazazi wake wanaumia, wanamkatia tamaa, wanaona kwamba hafai kwenye familia.
Ni kweli.
Then naona roho hii inamshughulikia na haita yani kama wakiendelea kucheka ikimchukua huyu na mwingine atafuata, atafuata.
Ni kweli.
Kwa sababu ni roho inayotoka mahali nisikotaja. Naona na huyu tayari wameshamharibia nature yake, kila kitu kimeharibiwa. Natamka nguvu ya Mungu. Mtamtolea sadaka mara tatu ya ukombozi. Mtamtolea sadaka ya ukombozi mara tatu. Mara ya kwanza, mara ya pili, ya tatu. Sawa? Alafu sadaka imerudishwa. Sawa? Amen. Mwache tu, mwache tu alale. Nyosha mikono yako nikutamkia baraka kwa sababu imekuwa jioni. Shika picha ulioleta. Wangapi watawahi Ijumaa? Unapochelewa, hata leo sijahubiri sana. Ni kwamba nyewe mmechelewa. Hata nashindwa kuhudumia. Weka mikono yako juu. Sema Yesu. Nimepokea neno la leo. Naondoka na nguvu ya mamlaka. Picha niliyokamata leo inachukua nguvu. Chochote. Nyosha tu mikono, elekeza kwangu. Natamka ya kwamba kila nguvu iliyokuwa inapambana kwenye ardhi yako leo haitapambana tena kwenye ardhi yako. Kila pepo aliyemiliki nafsi yako kwenye ndoto leo natamka hawatakumiliki tena. Macho yako yanageuzwa kuwa moto katika jina la Yesu. Na itamkia miguu yako itembee na mamlaka. Kila aliyekuja hapa akiwa anaumwa, kila aliyekuja anabeba watukuu zake, watoto wake, wake zake, yeyote aliyekuja kwa ajili ya mtu wa nyumbani au rafiki yake, natamka unaporudi uzima uondoke na wewe, amani iondoke na wewe, furaha iondoke na wewe, uzima ukakalia juu ya watoto wako wa kike na wa kiume, ikakalia juu ya mume wako. Kila madhabahu ya nyoka na amuru wa nyoka wakatoke, ukawaone wakauawe katika jina la Yesu. Na kutamkia waliokuzuilia milango leo, natamka milango ifunguke ukatafutwe. Pokea na imekuwa kwako. Sema amina. Kama una picha mgonjwa, ukifika tu mwekee hiyo picha, mwambie umepona. Chochote, hata kama yuko hapa mwekee. Ijumaa tujitahidi, nitakuwa na maombi kwa ajili ya watu zaidi. Amen. Mungu akubariki. Sogeza uniondoke hapa.
Nawasha moto. Kuna kaka nilimwambia juzi aje, yule ambaye alikuwa kule nyuma. Yule ndio wewe nani? Kwa nini unamiliki dada huyu? Why? Ha? Why? Kwa nini?
Kusoma.
Hataki kusoma.
Tumetimiza.
Umetimiza. Ah. Nafsi yake anaisafirisha na ufahamu wake. Usiku mnampeleka wapi? Ha? Mnampeleka wapi? Mnaenda kumtumikisha wapi?
Yuko baharini.
Yuko baharini. Anafanya kazi gani baharini?
Amekaa.
Eh? Anakaa.
Kwanza ashafukuzwa shule.
Eh? Eh? Amesha?
Fukuzwa shule.
Ameshafukuzwa shule.
Shatimiza.
Ameshatimiza. Ameshatimiza. Eh? Ameshatimiza? Kabisa. Ah. Kwa hiyo usiku unampeleka wapi? Eh? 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 Usiku unampeleka wapi? Anaenda kufanya kazi gani? Eh? Anaenda kufanya kazi gani? Jumanne talipua nafsi zote zilizokamatwa lazima.